Akatokea mwanamke mmoja katikati wakati Yesu anafundisha. Mwanamke huyu akaona mafundisho ya Yesu yalikuwa yako tofauti. Akaona namna ambavyo Yesu anazungumza. Akaona Yesu, akaona huyu mwanamke namna ya utofauti wa Yesu. Na ndivyo mwanamke huyu katikati ya umati, katika mazingira hayo, akapaza sauti, akapaza akasema, akimwambia Yesu, hakika amebarikiwa mwanamke aliyekuzaa, tumbo lake limebarikiwa, matiti yake yamebarikiwa, maana aliyekunyonyesha amebarikiwa. Mwanamke aliyekuzaa amebarikiwa. Alimaanisha kwamba amezaa kiumbe cha tofauti sana. Nisikilize vizuri. Huyu mwanamke alijua thamani ya maneno ya Yesu. Alijua thamani ya maneno ya Yesu. Aliuona utofauti wa sauti inayotoka ndani yake. Aliuona utofauti wa maneno yanayotoka kwenye kinywa chake. Aliona utofauti wa mitume ambao amewaona na kuwasikia. Ameona utofauti wa maneno yake. Alisikia alipokuwa katikati ya umati Yesu akifundisha. Mwanamke huyu akasikia katikati ya umati, akaona utofauti. Inawezekana umati ule ulikuwa umemzunguka, watu wengi walimzunguka Yesu. Kama unavyojua, umati ulikuwa ni mkubwa uliokuwa ukimfuata Yesu, lakini hapakuwepo na mtu yeyote aliyeona utofauti. Lakini mwanamke huyu akashindwa kujidhibiti ndani ya moyo wake. Mwisho akapaza sauti akasema, la, la, hapana, nimeshindwa kuvumilia. Maana kinachokutoka ndani ya moyo wako, kinachokutoka kwenye kinywa chako hakifanani na manabii wengine, hakifanani na makuhani wengine, hakifanani na mitume wengine. Sauti yako ni ya pekee, maneno yako ni ya tofauti. Akasema wewe ni kitu cha tofauti, wewe ni nabii wa tofauti, wewe ni mtumishi wa tofauti, wewe ni mchungaji wa tofauti, wewe ni mfariji wa tofauti, wewe ni mhubiri wa tofauti. Maana yule mwanamke alisikia sauti tofauti, alisikia kitu cha kipekee katika majira hayo. Sikiliza. Na ndipo akasema, kutokana na ninachokisikia na ninachokiona, maana unachokiongea na matendo yako vinafanana. Maana yake ni kwamba wewe ni wa pekee. Ikafikia hatua huyu mwanamke akasema, amebarikiwa mwanamke aliyekuzaa, amebarikiwa mwanamke aliyekuzaa, limebarikiwa tumbo lake, yamebarikiwa maziwa yake, yamebarikiwa maziwa aliyokunyonyesha. Ubarikiwe. Na ndipo Yesu akasema, hebu sikiliza jibu la Yesu. Akaongezea akasema, Yesu akajibu akasema, wamebarikiwa zaidi wale wanaolisikia neno langu, wanaosikia neno la Mungu na kulifuata. Ndipo Yesu akaongezea maneno akamwambia yule mwanamke mbele ya umati, akasema, zaidi ya hayo umeongea mama, ni kweli, lakini wamebarikiwa zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifuata, wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitendea kazi, hao wamebarikiwa zaidi. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo. Neno la Mungu ndiye uzima. Neno la Mungu ndiye ufunguo wa maisha ya ulimwengu huu.
Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unayapenda mambo ya dunia, hujui wakati wako umepungua. Unanunua dhambi kwa pesa, Zidia ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu. Ya nini kusumbukia ya ulimwengu, wala huwezi kushiba ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na apate kukukumbuka katika maisha yako. Wewe ambaye umeendelea kuambatana nami katika utumishi wangu huu ambao Bwana amenipa kwa ajili ya kuangazia ulimwengu. Mwenyezi Mungu apate kukugusa. Endelea kusimama katika huduma hii, endelea kutumika pamoja nami pasipo kuzimia roho. Nataka nikwambie taji yako imewekwa, na taji yetu kwa pamoja imewekwa, na majira sio mengi ambapo tunaenda kumuona Kristo akituvika taji katika uzima wa milele. Ni mimi na wewe ambaye tunatamani sana siku zote tuweze kuvikwa taji. Kwa hiyo kile ambacho kitatufanya tuvikwe taji ni kumtumikia kwa uaminifu, ni kumtumikia pasipo kujali mazingira, pasipo kujali ya kwamba tunapanda bila kuvuna. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba tunapanda bila kuvuna, lakini tunayo imani ya kwamba sisi tutakapoiona ama kuiona siku hiyo ambapo parapanda itakapolia, na ndipo saa ya kuvuna kwetu katika maisha yetu. Kwa hiyo inawezekana tunapanda pasipo kuvuna, na ni kweli kabisa tumeendelea kupanda miaka hadi miaka, hatuvuni, bado tunaonekana kana kwamba tunalia, kana kwamba tuna simanzi. Lakini nataka nikwambie kuna heri kuwekeza katika nyumba ya Bwana, kuna heri kuwekeza katika utumishi. Itakufaidia nini ukapata vyote, ukajenga majumba, ukanunua magari? Itakufaidia nini katika ulimwengu huu? Lakini kwamba utakufa utaviacha, na huenda ukafa ukaviacha vikaleta magomvi. Lakini ni heri zaidi kuwekeza katika nyumba ya Bwana, kuwekeza katika Bwana, ambapo utakapokuwa hata umelala mauti, saa ya Bwana itakapofika makaburi yatapasuka, na ndipo utanyanyuka, utaenda tena katika uzima wa milele, na utakuta maisha ambayo umeandaa. Unajua rafiki yangu, nataka nikwambie katika siku ya parapanda ni siku ambayo Biblia inasema makaburi yatapasuka, yatavunjika, yatawachia wafu walio watakatifu wapate kumlaki mawinguni Yesu Kristo akirejea. Natamani nikwambie wale wapendwa ambao uliowapoteza, wale ndugu zako uliowapoteza, wazazi wako uliowapoteza, tamani siku hiyo, tamani wachungaji kuwaona waliolala katika kweli ya Bwana hawatapotea milele. Waliomtumikia Bwana katika kweli hawatapotea milele. Waliotoa pesa zao kwa kumtumikia Bwana hazitapotea milele, hazitapotea bure. Juhudi yako unayoifanya leo, amini ya kwamba saa yaja ambapo tutaisikia sauti ya Bwana ikipaza sauti, sauti yenye nguvu, sauti yenye mamlaka, sauti ya tarumbeta, sauti ambayo itakuwa ni ya baragumu, itawaamsha wafu, itawaamsha wafu waliofia makaburini, waliofia kwenye maji, waliofia kwenye machimbo. Watakatifu wataisikia tena sauti ya Bwana ikiwaambia, amkeni sasa, saa imefika ya kuingia patakatifu. Wale wapendwa waliolala katika mauti, katika utakatifu wao wataamka tena, miili yao itawarejea, nafsi zao zitarejea, watoto wao wataonana nao tena, wapendwa wao wataonana nao tena, watashikana mikono wakimlaki Yesu kuelekea mbinguni. Na ndipo Biblia inasema tutakuwa na mbawa ambapo tutapaa kuelekea mbinguni, Tutakuwa na mbawa kuelekea katika mji mtakatifu. Tutaenda kuvikwa taji, tutafutwa machozi. Yale yote tuliyopanda pasipo kuvuna, nasi tutaiona faida yake. Kwa hiyo rafiki yangu, nikualike usivunjike moyo katika kutumika Bwana. Wewe ambaye umeendelea kushikamana nami katika huduma hii, usivunjike moyo. Saa yaja utafutwa machozi. Panda kadri unavyoweza, tumika kadri unavyoweza, tumika kiasi ambacho Mungu amekupa, tumika nafasi aliyokupa, tumika kama hautamka tena kesho. Kama ni mhubiri, hubiri kama hautamka tena kesho. Kama ni mwimbaji, hubiri, imba kama hautaimba tena kesho. Kama ni mwinjilisti, hubiri kwa nguvu zako zote kama utahubiri tena kesho. Kama ni mwombaji, omba kama hautaomba tena kesho. Kama ni mtoaji, umebarikiwa, toa kama haujatoa tena, hautatoa tena kesho. Toa kadiri Bwana anakuwezesha. Bariki wengine kama jinsi ambavyo Bwana atakavyokuwezesha. Wabariki wengine, wapeni watu vitu. Endelea kumtumikia Bwana, wekeza mali zako na Bwana atakufuta machozi siku yaja. Na majira ambayo ya kufutwa machozi yamekaribia sana. Endelea kumtumikia Bwana kupitia namba hizo unazoziona. Endelea tu kushiriki, endelea kutumika pamoja nami, kualika watu mahala popote pale ulipo. Endelea kutumika. Uko Marekani, wakina mama, Mungu awabariki, Mungu atawainua. Wakina baba, Mungu atawainua. Nataka tu nikwambie, Mungu atakuinua. Nataka tu nikwambie tena, Mungu atakutendea. Sadaka yako si haiendi bure katika madhabahu ya watumishi wa Bwana, haiendi bure. Endelea kutumika pasipo kuchoka. Usitumike kwa msisimko, endelea kutumika kama ulivyoamua kutumika. Tumika pasipo kujali. Ondoa sikio la utafiti la nyakati za mwisho ili utumike mpaka mwisho. Baba yangu akubariki, Baba yangu akukumbatie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamani sasa twende tukajifunze neno lake. Funika macho yako wewe uliye rafiki yangu. Mungu akuinue. Funika macho yako tukajifunze katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Mfalme, nikushukuru kwa dakika hizi chache. Umenipa neema kusema na yule mama, baba yule. Paza sauti. Mungu ambariki yule mama, bariki yule baba, bariki yule kijana, bariki yule binti anapochukua hatua ya kukutumikia. Endelea kumkumbuka katika dhambi ambazo unazozitenda Baba, hawezi bila yeye kuziacha, bila wewe hawezi, lakini kwa uwezo wako atashinda na kuweza. Saidia yule kijana, yule mama, kuna vita anaipitia, binti yule anapitia vita, kijana, baba yule anapitia vita, simanzi, machozi, maumivu. Mtie moyo, muimarishe Baba, muandae katika safari yako. Tumebakiza muda mfupi mno wa wewe kuja katika ulimwengu huu. Baba, ninaomba uimara wa imani, dhambi zinazotushinda, dhambi zinazotusukasuka, zinazotusuia tusiyaone makao yako. Baba, tutie nguvu, tushindane nazo kwa uweza wako, maana sisi wenyewe hatuwezi. Mapito makali, vita kali, wakati inaendelea, Baba utukumbatie, maana umesema hatatuacha, utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Yesu, endelea kuwa pamoja nasi, tutie moyo kwa kukutumikia. Mtie moyo yule mama, mtie moyo baba yule. Asante Mfalme, kwa sababu utawakumbuka watu wako. Utamkumbuka yule mama, utamkumbuka yule binti. Magonjwa, maombi aliyoyaomba haujajibu, Baba nenda kajibu sawasawa na mapenzi yako. Asante Mfalme, kwa sababu umesikia. Katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika siku ya leo ninayo tena habari njema. Bado ninakwambia kwamba tumekaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani. Katika somo langu la siku ya leo linasema, unaisikia sauti ya nani? Unaisikia sauti ya nani? Katika wakati huu tulio nao ni wakati wa kutambua Katika maisha yetu tumsikilize nani? Katika majira tuliyonayo ni majira hatari sana, majira ambayo yana sauti nyingi, majira ambayo yamejaa ulaghai, yamejaa vitu mbalimbali, yamejaa uovu. Kwenye masikio yetu kuna uovu, kwenye macho yetu kuna uovu, kwenye midomo yetu kuna uovu. Kila mahala tunapogeuka tunauona uovu, kila mahala tunapotazama tunauona uovu, kila mahala tunaposikiliza tunauona uovu. Lakini katika siku ya leo Bwana anakuuliza, unasikia nini? Unasikia sauti ya nani katika majira haya? Wakati Yesu anakaribia kurejea, unaisikia sauti ya nani ambayo ndio unaipa kipaumbele, ambayo ndio unaijua, ambayo ndio unaitambua? Inawezekana katika ulimwengu huu umezungukwa na sauti nyingi, na ni kweli kabisa zipo sauti mbalimbali ambazo zimezingira katika maisha yako. Zipo sauti mbalimbali zimezingira kwenye ofisi yako, unasikiliza. Zipo sauti za wanamuziki, unasikiliza. Zipo sauti za manabii, unasikiliza. Zipo sauti za mitume, unasikiliza. Zipo sauti za maskofu, unasikiliza. Zipo sauti za wachungaji, unasikiliza. Lakini nataka nikwambie, sauti zipo nyingi zinaweza kusikika katika majira haya. Ni sauti ambazo zimeendelea kuwa nyingi, na kila unapoamka tunasikia habari ya manabii wanakuambia njoo. Sauti fulani ya nabii ameinuka anakuambia njoo nikutabirie, unakwenda. Nabii mwingine anainuka anasema njoo nikuombee, unakwenda, unaisikia sauti yake. Mchungaji fulani anakuambia njoo, unakwenda. Sikiliza nikwambie, saa tulionayo ni saa ya kutafuta sauti gani ya kuiendea, sauti gani ya kuisikiliza, maana zipo sauti nyingi mno. Muda huu tulionao zinasikika mashariki, zinasikika kulia, zinasikika magharibi, zinasikika kaskazini, kila kona ya dunia kunazidi kuinuka sauti. Zipo sauti za mafrimasoniki zinasikika, zinakuambia njoo kwangu kuna utajiri, njoo kwangu kuna utajiri, utatajirika na maisha yako yatakuwa mazuri. Sauti za waganga wa kienyeji zinawaita watu njoo, na zimejiweka wazi. Sauti mbalimbali, matangazo kwenye mitandao ya kijamii zinawakaribisha watu. Sauti mbalimbali za watu ambao wanasema wanaponya katika mitandao ya kijamii. Sauti zinasikika kila kwenye sikio la kila mtu. Sijajua sauti gani ambayo unaisikia katika majira haya, lakini katika siku ya leo ninalo neno moja ambalo natakiwa ujihoji, unasikia sauti ya nani? Katika Luka 11 mstari wa 27, Biblia inasema, alipokuwa akisema hayo, mwanamke mmoja katika umati akasema kwa nguvu, amebarikiwa mama aliyekuzaa na kukunyonyesha. Lakini Yesu akajibu, wamebarikiwa zaidi wale wanaosikia neno langu na kulifuata. Akatokea mwanamke mmoja katikati wakati Yesu anafundisha. Mwanamke huyu akaona mafundisho ya Yesu yalikuwa yako tofauti. Akaona namna ambavyo Yesu anazungumza. Akaona Yesu, akaona huyu mwanamke namna ya utofauti wa Yesu. Na ndivyo mwanamke huyu katikati ya umati, katika mazingira hayo, akapaza sauti, akapaza akasema, akimwambia Yesu, hakika amebarikiwa mwanamke aliyekuzaa, tumbo lake limebarikiwa, matiti yake yamebarikiwa, maana aliyekunyonyesha amebarikiwa. Mwanamke aliyekuzaa amebarikiwa. Alimaanisha kwamba amezaa kiumbe cha tofauti sana. Nisikilize vizuri. Huyu mwanamke alijua thamani ya maneno ya Yesu. Alijua thamani ya maneno ya Yesu. Aliuona utofauti wa sauti inayotoka ndani yake. Aliuona utofauti wa maneno yanayotoka kwenye kinywa chake. Aliona utofauti wa mitume ambao amewaona na kuwasikia.
Ameona utofauti wa maneno yake. Alisikia alipokuwa katikati ya umati Yesu akifundisha. Mwanamke huyu akasikia katikati ya umati, akaona utofauti. Inawezekana umati ule ulikuwa umewazunguka, umemzunguka, watu wengi walimzunguka Yesu. Kama unavyojua, umati ulikuwa ni mkubwa uliokuwa ukimfuata Yesu, lakini hapakuwepo na mtu yeyote aliyeona utofauti. Lakini mwanamke huyu akashindwa kujidhibiti ndani ya moyo wake. Mwisho akapaza sauti akasema, la, la, hapana, nimeshindwa kuvumilia. Maana kinachokutoka ndani ya moyo wako, kinachokutoka kwenye kinywa chako hakifanani na manabii wengine, hakifanani na makuhani wengine, hakifanani na mitume wengine. Sauti yako ni ya pekee, maneno yako ni ya tofauti. Akasema wewe ni kitu cha tofauti, wewe ni nabii wa tofauti, wewe ni mtumishi wa tofauti, wewe ni mchungaji wa tofauti, wewe ni mfariji wa tofauti, wewe ni mhubiri wa tofauti. Maana yule mwanamke alisikia sauti tofauti, alisikia kitu cha kipekee katika majira hayo. Sikiliza. Na ndipo akasema, kutokana na ninachokisikia na ninachokiona, maana unachokiongea na matendo yako vinafanana. Maana yake ni kwamba wewe ni wa pekee. Ikafikia hatua huyu mwanamke akasema, amebarikiwa mwanamke aliyekuzaa, amebarikiwa mwanamke aliyekuzaa, limebarikiwa tumbo lake, yamebarikiwa maziwa yake, yamebarikiwa maziwa aliyokunyonyesha. Ubarikiwe. Na ndipo Yesu akasema, hebu sikiliza jibu la Yesu. Akaongezea akasema, Yesu akajibu akasema, wamebarikiwa zaidi wale wanaolisikia neno langu, wanaosikia neno la Mungu na kulifuata. Ndipo Yesu akaongezea maneno akamwambia yule mwanamke mbele ya umati, akasema, zaidi ya hayo umeongea mama, ni kweli, lakini wamebarikiwa zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifuata, wale wanaolisikia neno la Mungu na kulitendea kazi, hao wamebarikiwa zaidi. Neno la Mungu ndiye Yesu Kristo. Neno la Mungu ndiye uzima. Neno la Mungu ndiye ufunguo wa maisha ya ulimwengu huu. Nisikilize nikwambie, sijajua wewe katika ulimwengu ulio nao walisikia neno la Mungu, ama unasikiliza vitu vingine? Je, unamsikia huyu aliyelisema neno lake? Maana unapolisikia neno la Mungu ndiye umemsikia Yesu Kristo. Maana katika mwanzo Yesu ndiye Mungu, Yesu ndiye Mungu, neno ndiyo Yesu. Nisikilize nikwambie, kusoma katika Yohana anajizungumza yeye, yeye ndiye neno, Yesu ndiye neno. Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe anakuja kumjibu huyu mama ya kwamba wamebarikiwa zaidi wanaolisikia neno la Mungu. Maana yake neno ni Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine anasema Yesu ya kwamba wamebarikiwa wale wanaomsikiliza Yesu Kristo, wanaomsikiliza Yesu Kristo kwa njia ya neno lake. Maana hapo wamepata faida kubwa, hawataweza kupotea, hawataweza kutekwa, hawataweza kuangamizwa na mambo ya ulimwengu, hawataweza kutekwa na anasa, hawataweza kutekwa na manabii wa uongo, hawataweza kutekwa na mitume wa uongo, hawataweza kutekwa na waimbaji wa uongo, hawataweza kuragaiwa na makanisa ya mashetani. Anasema Yesu, heri ambaye alisikiaye neno langu, heri ambaye alisikiaye neno la Mungu, maana huyo hatopotea, maana huyo hatoangamia. Na tena anasema Yesu, sio kulisikia tu na kulifuata. Heri wale watu ambao Wanaolisikia neno lake na wanaolisoma neno lake, wanaolicha neno lake, wanalisikia na kulifuata na kulitendea ndani ya maisha yao, hao hawatapotea, hao hawataangamia. Yesu akasema kila mtu ambaye atakayeishi kwa kulisikiliza neno lake, huyo hatopotea, huyo atakuwa ni mtu wa tofauti kama mimi nilivyo mtu wa tofauti. Maana yake alikuwa anajibu hoja ya yule mwanamke kwamba kila ambaye atakayesikiliza neno langu hatoweza kukaa vile vile kama vile ambavyo alivyokuwa zamani katika dunia. Kila mtu ambaye atakayeamua kulisikiliza neno langu, maana yake ameamua kuisikiliza sauti yangu, ameamua kusikiliza dira yake. Maana yake ili uwe na dira nzuri, lazima usikilize neno la Bwana, lazima umsikilize Yesu, lazima usikilize sauti yake, na sauti yake na ndilo neno lake. Sauti ya Yesu ndiyo neno lake ambalo ni Biblia, ambalo ndiyo maandiko matakatifu. Hapo ndipo Yesu anasema yeyote atakayejengwa kwa kusikiliza na kufuata neno lake hatopotea, hatoangamia, hatopata simanzi kama wapatavyo watu wa mataifa. Maana yake ukishalipokea hili neno na kuamua kulifuata, hautapata simanzi kama wapatavyo watu wa mataifa. Hata kama utapitia dhoruba, hazitakuangamiza. Maana neno la Bwana linasema ujapopita katika uvuli wa mauti, lakini Bwana anasema gongo lake na fimbo hunifariji. Maana yake hata kama tutapita kwenye dhoruba, lakini ndani yetu kama tutaliishi neno la Bwana, kama tutajaa neno la Bwana, kama tutalisikiliza neno la Bwana, yani tukamsikiliza Yesu, maana yake dhoruba hazitatutikisa, maji hayatatugarikisha. Tutapita kwenye tabu, ndio yeye anasema, ndipo tutapitwa, tutajaribiwa, ndio tutapita kwenye majaribu, ndio, lakini anasema atakuwa pamoja nasi, hatutatikisika, hatutarudi nyuma, hatutaogopa, maana sisi tutakuwa na kitu cha tofauti ndani yetu. Maana anasema ukimjua Mungu sana, amani itakuja ndani yako. Pamoja na kwamba tutapita kwenye dhoruba za kutisha, lakini hatutaogopa, kwa maana ndani yetu tutajengwa kwa njia ya neno lenye upanga lenye kutia moyo. Mama yangu, sijajua muda huu unasikiliza sauti ya nani? Unasikiliza maneno gani? Unamsikiliza nani mwenye hatima ya maisha yako? Lakini nataka nikwambie, heri ambao wanaosikiliza neno la Bwana na kuamuliwa na neno la Bwana na kulifuata neno la Bwana, wasiofuata sauti za mitume, wasiofuata sauti za manabii, wasiofuata na kufuata vitu ambavyo sivyo. Naomba nikwambie, inabidi unaposikiliza neno la Bwana uelewe ya kwamba mchungaji anatakiwa atoe mafundisho yaliyo katika neno la Bwana, yaliyo katika usahihi. Ili usipotee, lazima wewe mwenyewe uweze kuukamilisha ujumbe kwa kuyapima mafundisho kwa njia ya neno la Bwana. Yaani Biblia ndilo likuamulie ni mchungaji gani umsikilize. Neno la Bwana ndilo linatakiwa liwe dira la nabii gani umsikilize, ama ni mchungaji gani umsikilize. Neno la Bwana ambaye ndio Yesu Kristo. Ukimsikiliza Yesu kwa njia ya neno lake, maana neno lake yeye ndiye anayetuongoza kwa njia ya neno lake. Maana yake yeye ndiye atakayekuamulia mwimbaji gani umsikilize katika nyakati hizi, ni mchungaji gani umsikilize katika wakati huu, kwa njia ya maelekezo ya neno lake, na ndipo tutaweza kuwa salama. Tutakuwa salama kama neno la Bwana tutaliweka ndilo sehemu ya mwisho, ndiyo kipimo chetu, ndiyo hatima yetu, ndiyo kichujio cha vitabu vyote vilivyoandikwa na manabii. Vipo vitabu mbalimbali vinazidi kuchapwa na manabii na mitume ili watu wasome, na watu kwa sababu Wananunua kwa sababu vimeandikwa na manabii, lakini vitabu vyote vya kiroho vitachujwa kupitia maandiko matakatifu. Vitabu vyote vya neno la Bwana, mafundisho yote ya neno la Bwana, ili uwe salama, vichuje kwa neno la Bwana. Maombezi yote ya wachungaji, maombezi na miujiza yote ya nyakati za mwisho, vichuje vyote kwa neno la Bwana. Heri yule mtu atakayesikiliza neno la Bwana. Sijajua unasikiliza nani. Mimi sijui sauti gani unaikimbilia. Leo kuna watu wanakimbilia wakisikia kuna mchungaji fulani anatokea South Africa, wanafata, wanasafiri, wanatoka mji fulani wanaenda kufuata. Wakisikia kuna nabii fulani anatoka Marekani anafanyaga miujiza, wanakimbilia, wanakimbia, wanaenda kumfuata. Wakisikia kuna nabii fulani ameshuka hapo anatenda miujiza ya hatari, wanakimbia, wanaenda kumfuata. Nataka nikwambie, Yesu anasema heri wanaolisikiliza neno la Bwana na kulifuata. Kwa lugha nyingine, heri wasomao neno la Bwana na kuliishi, maana hawatakimbilia mitume waliotoka mahali fulani. Watasubiri neno la Bwana linasema nini. Miujiza iko katika neno. Miujiza ya maisha yako, neno la Bwana litakuelekeza kwa wakati gani sahihi utapokea. Roho wa Bwana atakuongoza kwa njia ya neno la Bwana. Upokee muujiza wapi? Ukasikilize mtu gani? Neno la Bwana litakuamulia mchungaji gani uende kumsikiliza, mkutano gani uende ukausikilize, wa nani, miujiza gani utaifuata. Rafiki yangu, neno ndiyo kila kitu. Neno likawe hatima ya maisha yako. Msikilize Yesu kwa njia ya neno lake. Msikilize Yesu kwa njia ya neno lake. Acha kusikiliza manabii wanaosema njoni kutabirie. Leo imekuwa kama fashion. Wanasema njoni kutabirie. Imekuwa kama uganga wa kienyeji. Njoo huku kwangu, uganga wa kienyeji, mimi nina dawa fulani, mimi natibu hivi. Unajua inasikitisha, hata waganga wa kienyeji zamani, waganga wenyewe, sisi tuliozaliwa kwenye familia za kishirikina, waganga wenyewe hawawezi kujitangaza. Mganga halisi hajitangazaki. Lakini leo, dunia leo kumejaa udanganyifu. Hata shetani huyu wanamdanganya. Hata shetani mwenyewe kunafikia hatua anaogopa, anasema hiki kitu siawagiza mimi, ni hatari. Maana hata waganga wa kienyeji wa uongo wameinuka, wanadanganya mimi ni mganga. Kwa hiyo hata shetani mwenyewe anasema mbona mimi sijakupa uganga wewe? Wewe mbona sio mchawi? Umenielewa vizuri? Lakini ni kwa sababu dunia imekosa kumsikiliza Mungu. Dunia haimsikilizi Yesu. Haimsikilizi Yesu kwa njia ya neno lake. Na hii yote imekuja kwa sababu tumeacha kuisikia sauti yake na tumeacha kufuata maandiko matakatifu. Leo tunasikiliza sauti za watu. Leo tunasikiliza vimbwanga vya watu. Na leo hii hapa nataka nikwambie, imani zetu zimejengwa kwa sababu imani zetu zinasikiliza vitu vibaya. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Nimekufundisha sana habari ya kubadilishwa kwa kusikia na kwa njia ya kutazama. Rafiki yangu, sijajua muda huu unasikiliza sauti ya nani inayokupa hatima ya kwamba umsikilize mtu fulani. Angalia kwenye mitandao, shetani ametumia mbinu nyingi sana za kulaghai watu. Kuna watu wanatapeliwa kwa njia ya kusikiliza mafundisho ya watu ambao wanawalisha sumu ya kuwapotosha. Niliwahi kukuambia jambo moja, katika vyuo vya Biblia vya wakati huu ni hatari. Kuna wachungaji wameenda kupandikizwa vyakula feki vya kiroho, wamefundishwa mafundisho bandia, na wao kwa sababu akili zao zilikuwa zimekaa kusikiliza kwamba niko chuo cha Biblia, kwa vyovyote vile ambavyo nitafundishwa nitaviweka kichwani. Maanake ndio maana nataka nikwambie watu wengi sasa hivi wako ndani ya makanisa wakifundishwa na mafundisho ya wachungaji waliotoka kwenye vyuo vya Biblia hivi vya leo, vyuo feki, Vyuo vingi vya kibiblia sasa hivi havifai. Sasa wachungaji wanaozalishwa huko ni wachungaji wanafundisha injili za mashetani, na ndizo zinazopandwa kwenye makanisa ya leo. Kwa hiyo natamani kukuambia mtu wa Mungu, chunga unayemsikiliza, angalia unayemtegea sikio. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote kile ukilindacho. Kwa hiyo Biblia inasema heri, Yesu anasema, anamjibu yule mama, heri walisikiao neno la Bwana na kulifuata. Sio heri wasikiao manabii na kuwafuata. Sio heri wasikiao wachungaji na kuwafuata. Wachungaji watasoma neno la Bwana. Nabii anatakiwa umpime kwa neno la Bwana. Mwinjilisti mpime kwa neno la Bwana. Mwimbaji mpime kwa neno la Bwana. Na ndio maana nasema neno likawe majibu yako ya mwisho. Neno likuamulie nani umsikilize ili usiharibike. Vipindi mbalimbali vya television nimekufundisha juu ya saikolojia ya shetani anavyozidi kubadilisha watu kwenye fikra zao, jinsi gani anatumia mitandao ya kijamii na social media, television, vipindi vinazalishwa vinavyochochea kunyonya nguvu, vipindi vinavyochochea kunyonya nguvu ya ukiroho wako wa ufahamu, kwa sababu shetani anaondoa cha kwako halisi na anakupandikizia magumu. Kwa hiyo watu wengi wamepotea kwa kufuata hivyo vipindi, wanasikia. Nimekufundisha sana hii saikolojia na mbinu inayotumika sasa hivi. Na ndio maana nimekuletea ili andiko tena, nimekuletea tena ili fundisho na ili somo upate kuelewa. Yesu amenituma tu kukuamsha. Heri wasikiao neno la Bwana na kulifuata. Swali langu nataka nikwambie, unasikiliza nini? Kila mtu unamtegea sikio, kila kipindi, kila channel upo. Na nimekuambia hata katika utoaji wa sadaka zako. Kumbuka Biblia inaelezea kwamba leteni zaka kamili. Maanake unapoleta zaka kamili ni nyumbani mwa Bwana. Maanake unapotoa sadaka yoyote unapeleka madhabahuni. Nilikufundisha kipindi cha nyuma. Sadaka yoyote unayochangia kwa mtumishi yoyote, maana yake kwamba inaenda kutengeneza, yani sacrifice, yani kujiungamanisha. Kama yeye imani yake sio sahihi, maana yake ni kwamba na wewe unajiungamanisha kwa njia ya sadaka. Maanake kama huyu mtu ni wa kuzimu, kila madhabahu ina matokeo. Nimeshawahi kukufundisha hiki kitu. Nimefundisha sana na ninazidi kufundisha sana kwamba kila madhabahu ina matokeo. Madhabahu ya kishetani itakuletea matokeo mabaya. Na ndio maana kila madhabahu wanatoa sadaka. Kila madhabahu iwe ya kishetani wanatoa sadaka. Na unapotoa sadaka kwenye madhabahu ya kishetani, maana yake unaruhusu nguvu nyingi zikufuate. Ulimwengu wa giza ukufuate. Vitu vingi vya kipepo vikufuate. Kwa hiyo madhabahu ya kimungu sahihi, unapopanda sadaka yako kutakuwa na faida kubwa. Sasa angalia, tumetekwa sana kwa njia ya kusikiliza. Lakini Yesu anasema, heri walisikiao neno la Bwana. Lifanye neno la Mungu likuamlie, ifanye Biblia ikuamlie. Lakini katika Biblia, katika Yohana 10 na ule mstari wa 27, Biblia inasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi ni Baba, mimi na Baba tupo umoja. Basi elewa hilo, ninarudia tena katika andiko hili. Kondoo wangu, Yesu anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao Wanitafuta, nao nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Isikilize. Biblia inaeleza, Yesu mwenyewe tena anaendelea kusema hapa, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, kondoo wangu wanaisikia sauti ya baba yao, na ninawajua na wao wananijua, maana wananitafuta, nami nawapa uzima wa milele. Yesu anasema katika wakati wa mwisho wapo kondoo, wapo watu, wapo washirika wanaosikiliza neno la Bwana, wanaomsikiliza Yesu, wanaijua sauti yake ikisema, wanaomjua baba yao akisema, akiwaelekeza kwa njia ya neno lake. Na anasema watu kama hao hawatapokonywa, hakuna atakayewatapeli, hakuna atakayewalaghai, hakuna nabii atakayewateka, hakuna mtume wa uongo atakayewateka, hakuna mchungaji wa uongo atakayewateka. Wote watakuwa salama. Wale watu watakaoisikiliza sauti ya Bwana kwa njia ya neno lake, wale watu ambao watakaoweka neno la Bwana ndio ikawa ndio maamuzi ya kwamba neno la Bwana wakalifanya ndio maamuzi yao, wanaosema hivyo, Biblia inasema hawatapotea, hawatatekwa na manabii wa uongo, hawatatekwa na uongo, hawatatekwa na mitume uongo, hawatatekwa na wainjilisti wa uongo, hawatatekwa na wachungaji wa uongo. Biblia inasema kwa kinywa cha Yesu, kondoo wangu wataisikia sauti yangu ikiwaambia msiende mahala fulani. Wataisikia sauti yangu ikiwaambia hapana, majira haya ni muda wa kuhubiri kitu fulani, hapana, ni muda wa kusema jambo fulani. Wakati huo ambao tulio nao ni wakati wa mwisho. Yesu anasema kondoo wake wataisikia sauti yake. Wakati huu wa giza, wakati wa sauti nyingi zinasikika mashariki, zinasikika sauti, zinasikika magharibi, sauti zinasikika kusini, kila mahala. Wakati wa sauti nyingi zikitanda kwenye ulimwengu, nataka nikwambie, wapo watu ambao hawataisikia sauti ya Bwana, watasikia manabii wa uongo. Sauti nyingi zitasikika za manabii wa uongo. Wapo watafuata sauti za mitume wa uongo, watafuata hao mitume. Wapo ambao watasikiliza sauti za waimbaji wa uongo, watawafuata huko. Wapo ambao watafuata sauti za wainjilisti wa uongo, watawafuata huko. Lakini Yesu anasema wapo kondoo wangu hawatasimama katika wakati huo wa mwisho, wataisikia sauti ya baba yao, japokuwa kutakuwa na sauti nyingi, kutakuwa na sauti za manabii wa uongo wengi, kutakuwa na sauti za kina Yesu wengi, zitakuwepo sauti za wachungaji wengi, lakini wale ambao ni kondoo wangu wataisikia sauti yangu, maana wao wananitafuta, wanalisikiliza neno langu, wananitafuta, maana wanajua wapi ambapo mimi huwa nasema ndani ya neno lake, huwa nasema ndani ya neno langu. Yesu anasema hao watu hawatapotea, na anasema hawatapokonywa na shetani, hawatapokonywa na madui, hawatadanganywa. Watu katika nyakati hizi ambao watakuwa salama ni wale watakaojenga imani zao katika neno la Bwana. Imani zako, imani yako ijenge katika neno la Bwana. Ukitaka usipotee, simama ujae neno la Bwana, lifanye neno la Bwana liwe mwamuzi wa maisha yako. Lakini kama unataka kupotea, sikiliza propaganda za watu. Ili usipotee, fanya neno la Bwana kuchuja mchungaji wako. Ili usipotee, fanya miujiza ya manabii wako ni kupitia neno la Bwana, ichuje. Ili usipotee, fanya waimbaji uwachuje kwa njia ya neno la Bwana. Mchungaji yoyote, injili yoyote, kanisa lolote, imani yoyote inayokuita, inayosikika, mchungaji yoyote anayesikika, fanya kipimo, fanya kichujio, liwe neno la Bwana. Yesu anayo sauti kupitia neno lake, atakuambia huyu ni mchungaji wa uongo. Kupitia neno lake Yesu atazungumza na wewe, Atakwambia huyu ni nabii wa uongo. Yesu kwa njia ya neno lake. Hatuzungumzi na Bwana kwa njia yoyote ile. Kuna watu wanasema nimeenda mbinguni. Usitanganyike hivyo. Waambie hivi, tunaenda mbinguni kwa njia ya neno la Bwana, na tunamsikia Bwana kwa njia ya neno lake. Hatuna njia nyingine ya kumsikiliza Bwana anasema nini kwetu. Mtu yeyote anaweza akaja akakwambia nilienda mbinguni, nimewaletea ujumbe, na ndio nyakati za leo. Watu wengi wametapeliwa na manabii wa uongo waliokuja na dhana kubwa. Wanasema nilienda mbinguni, nimeambiwa ujumbe fulani. Nimeambiwa ujumbe fulani. Nilienda mbinguni katika maono, na hayo maono ndiyo yametapakaa kwenye ulimwengu huu, ya kwamba nilienda mbinguni, kwa hiyo nimerudi, au nilikufa nikafufuka, nikaambiwa na Bwana, nikakutana na Bwana. Maono yote yapime katika neno la Bwana. Kama yeye alienda mbinguni, liulize neno la Bwana. Katika hayo anayokueleza, mafunuo aliyopewa huko, yalinganishe katika neno la Bwana. Utajua ni muongo ama ni ukweli. Utajua kweli alienda ama hakwenda. Neno la Bwana litatufunulia mafunuo yote ya kilaghai, ya uongo. Fanya neno la Bwana likawe ndiyo mwisho wa kila kitu. Mafunuo yoyote, watu waliokufa wakafufuka, watu walioenda mbinguni, watu waliotoka sijui wapi wapi, wapime kwa njia ya neno la Bwana. Neno ni uzima. Neno likawe mwisho, neno likawe katiba, neno likawe sheria, neno likawe ndiyo kitu cha mwisho cha kukuamlia. Usidanganyike. Yesu anasema walio wangu, watoto wangu, kondoo wangu, washirika wangu, wafuasi wangu, watoto wangu hawatapotea. Pamoja na kwamba kutakuwa na sauti nyingi za manabii wa uongo, za mitume wa uongo, waimbaji wengi wa uongo, wachungaji wengi, injili nyingi za uongo, lakini Yesu anasema pamoja na sauti hizo zote zitasikika katika wakati wa mwisho, lakini watoto wangu hawatatoka kwenda kwa mtume fulani, kama kwa sababu wanaijua sauti ya baba yao. Manake inawezekana wewe hata hii sauti ya Mungu hauisikii hata muda huu, hauisikii hata muda huu. Sauti ya Mungu imesema na wewe utoke kwenye makanisa hayo, utoke kwenye maisha hayo. Inawezekana maisha ambayo unaishi sio saizi yako, ila umeng'ang'ania hapo ulipo, huijui sauti ya Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ametoka ndani yako. Ukijaa neno la Bwana, Roho wa Bwana ataambatana na wewe. Ukipenda kumsikiliza Mungu kwa njia ya neno lake, nataka nikwambie hakuna kitakachokudanganya. Utakaa salama. Utakaa salama. Baba yangu na mama yangu, endelea kujaa neno la Bwana. Yapime maandiko yote, pima vitabu vyote, pima injili zote, pima waimbaji wote kwa njia ya neno la Bwana. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni akutetee, maana tuko kwenye kipindi cha sauti nyingi. Mungu akukumbatie, uisikie sauti ya Bwana. Ninakupenda, natamani tusafiri wote kuelekea mbinguni. Kundi ambalo tulikuwa nalo lilikuwa ni kubwa sana, lakini cha ajabu limezidi kuwa na watu wachache, kwa maana watu wamechagua kusikiliza sauti za mitume na manabii. Usikubali na wewe kuondolewa kwenye mstari huu wa kuelekea mbinguni. Watu wengi wako ndani ya sauti ambazo ni za mashetani. Biblia inasema wataiacha imani ya kweli na kusikiliza roho za mashetani na mafundisho ya mashetani. Na ndiyo muda huu tulio nao. Watu wameacha injili ya kweli, imani ya kweli. Na tunapofundisha hivi, kuwatahadharisha watu, kuna watu wanainuka huko, wanakusema hiki, wanakusema hiki.
Natamani nikwambie, usikubali kupepetwa au kupepelushwa kwa sauti nyingi zinazoendelea. Mama yangu unayenifuatilia kila siku na baba yangu unayenifuatilia, huenda ndio mara ya kwanza hapa kunifuatilia. Ninakutia moyo, mtafute Mungu katika neno la kweli. Lifanye neno ndio liwe majibu. Kila kitu kinachokuja ndani ya kanisa kipime ndani ya neno la Bwana. Kuna mapokeo mengi yameletwa na wanadamu na yanaingizwa ya kishetani ndani ya kanisa. Kwa sababu hujajaa neno la Bwana, utaendelea kukaa pale na kuabudu. Lakini ukijaa neno la Bwana, utaisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake, inakuambia hapa sio penyewe, ondoka katika imani za mashetani. Ninawapenda. Ninaendelea kukualika mama yangu ananitazama hapo. Mungu amekupa fedha za kutosha. Kwa nini usimtolee Bwana? Ninatamani kutumika kila mahali. Unaiona mikutano yangu kila mahali. Kumbuka kuna toleo la kiapo cha damu linakuja. Linachukua gharama kubwa na linachukua changamoto nyingi. Lakini kwa neema ya Bwana tumelifanikisha na linaenda kutoka. Lakini nakusihi ukaisikia sauti ya Mungu ambayo imesema simama pamoja na toleo hili. Wewe uliyeko mashariki, kusini, magharibi, baba yangu, kijana mwenzangu, mchungaji, unanitazama hapa, tumia namba hizi hapo za simu, baba yangu akakutana na wewe. Tunahitaji kumtumikia Mungu, na mimi nimekataa kuwa chini ya makanisa fulani. Nimekataa kuwa chini ya wazungu. Huduma yangu ninaiendesha mwenyewe. Na wewe ndiye pekee Mungu anakuhitaji uisukume huduma hii. Na unapofanya hivyo unahubiri, na siku ya mwisho utavikwa taji. Kwa njia hiyo utaulizwa, kazi yangu iko wapi niliyokupa? Ninapohubiri hivi, maanake unahubiri pamoja nami. Leteni zaka na sadaka nyumbani mwa Bwana, ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Maanake ni katika huduma hii patapokuwa na uhitaji, ni kosa mbele za Bwana. Kazi ya Mungu nazunguka sana vijijini na mikoani, wewe unaona inakuhitaji wewe. Tunapeleka watu wafunguliwe, wasidanganyike. Huu ndio ujumbe Bwana amenipa wa kuwatoa watu katika giza na kutahadharisha. Majira haya kuna sauti nyingi, sikilize sauti ya Bwana kwa njia ya neno lake. Utawajua wachungaji wa kweli kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo nikutie moyo sana, endelea kusimama na neno la Bwana. Tumia hizo namba sasa za simu ili twende wote tukamtumikie Mungu kwa uaminifu. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, asante kwa siku ya leo. Mlinde mtazamaji huyu, mlinde msikilizaji katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.